Kisa Waarabu, Gamondi apige stopu bata la wachezaji Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi raia Argentina ni kama amewashtukia wapinzani wao katika ligi ya mabingwa Afrika El Merreikh ya Sudani kwa kuamua kufuta mapumziko kwa wachezaji wa timu hiyo na kuingia kambini na kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Yanga ambayo imeanza msimu huu kwa mafanikio kutokana na kutoa vipigo vizito katika ligi kuu bara pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, ambapo kwa sasa wapo kwenye mapumziko ya wiki mbili kwa ajili ya kupisha michezo ya kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON zinazotarajiwa kufanyika nchini Ivory Coast. Katika ligi ya mabingwa Afrika, Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kwanza hatua ya pili ya kuwania kufuzu katika makundi ya michuano hiyo Septemba 16 mwaka huu, kabla ya mchezo wa marudiano unaotarajia kupigwa Septemba 30 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya timu hiyo zinaeleza kuwa Gamondi amegomea wachezaji kwenda kukaa mapumziko katika kipindi hiki cha kupisha michezo ya timu za taifa kutokana na ratiba ngumu iliyokuwepo mbele yao. Kocha huyo ambaye anataja aliwapa siku moja pekee kwa ajili ya mapumziko kabla ya juzi wachezaji kurejea kambini kwa wale ambao hawajaitwa timu za taifa na kuendelea na programu ikiwa ni lengo la kujiandaa na mchezo huo. Kwa upande wa Gamondi amesema kuwa hakuna sababu ya kupumzika, tayari tulipumzika siku moja na tayari turejee uwanjani. Tunatakiwa kufikia malengo yetu, hivyo ni vema tukaongeza nguvu katika kipindi hiki kuhakikisha tunafikia malengo yetu, alisema Gamondi.